Halo.
Baby, unakuja saa ngapi? Mbona unachelewa sana kufika leo?
Baby, nakuja sasa hivi, bado hajatoka.
Eh, mpaka muda huu?
Eh, bado na sijui kwa nini sasa.
Haya, sawa. Hivi baby, hivi kwani umenipendea nini? Maanake kila siku atakuja kwangu. Kila siku atakuwa na mimi.
Kuna vitu mume wangu hana, alafu kuna vitu unaniwezea, sijui unaelewa.
Ah, sawa. Kwa hiyo ukija leo utaniletea zawadi gani?
Kwani bibi unataka nini?
Jiongeze baby hapo, muombe mume wako hela huyo, niletee huku mimi.
Basi sawa, nitamuomba, nakuja sasa hivi.
Ah, baby wangu nakupenda.
Nakupenda pia.
Na.
Mbona kama unaona?
Hamna kitu.
Babe. Nataka kwenda kwa shangazi.
Kuna kitu gani?
Mtoto wa shangazi kapata ajali.
Kupata ajali?
Ndio.
Amekupigia simu?
Kanipigia sasa hivi nikawa naongea naye.
Mbona hajanipa mimi hizo taarifa? Au wewe inatosha hizo taarifa zinatosha kukujulisha?
Eh, ndio, mimi wasikusumbue.
Okay. Kwa hiyo nataka kuondoka muda gani?
Ndio, niondoke sasa hivi mapema.
Oh, kuna washangazi.
Ndio, ndio shangazi.
Okay. Vizuri. Unarudi saa ngapi?
Nitalala huko huko maana nitakuwa nimechoka na usafiri baba. Mbona unakuwa hivi?
Haiwezekani. Hakuna kwenda kulala huko.
Jamani Mungu, sinaenda kulala tu kwa sababu ya mgonjwa.
Kama shida ni usafiri, nitakutumia boda wangu akufuate.
Sasa boda ya nini tena babe jamani hapo? Boda ya nini? Kule mbali afu boda yako mimi
Unatakaje maybe?
Wewe babe nipe nauli afu mimi niondoke mwenyewe.
Hiyo pesa unataka shilingi ngapi?
Nataka 100,000.
Yaani laki nzima?
Sasa baby unajua kabisa naendaga kule siku mikono mitupu. Kwa baby hutaki.
Hiyo laki ni kuuliza unaenda kuifanyia kazi gani?
Bibi yake nawaachia na wengine nampa mgonjwa.
Sawa. Nitakupatia hiyo hela.
Asante mume wangu.
Ikiwezekana ukifika huko naomba niongee na shangazi.
Sawa mume wangu, lakini simu yangu haina chaji.
Kwani hujaichaji?
Mambo mengi huku ndani nikaa nimesahau.
Kwa hiyo maanishi kwamba utakuwa upatikani.
Kama nitakuta umeme nitachaji.
Kwa sipokuta.
Utanipata.
Ah, basi sawa. Lakini hakikisha basi unajitahidi unapata umeme.
Ah, sawa baby.
Okay. Naenda kajiandae. Mimi naweza nisitoke leo.
Ah, sawa.
Nenda. Ulipolala ndo nilipoamkia. Unaenda kwa shangazi. Ngoja tuone. Ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja ni wapi. Ah.
Mume wangu mimi nishamaliza kujiandaa.
Ah, ndo naondoka.
Eh, ndio. Alafu ile hela nimechukua kwenye akiba yetu.
Ah, umechukua?
Ndio mume wangu. Mbona kama una hasira?
Hamna, niko sawa tu, unajua mambo ya kazini yananichanganya akili, kwa hiyo nimetulia, usijali.
Ah, mume wangu, mimi ndo naenda.
Sawa.
Nakupenda. Basi kawa na amani jamani. Narudi na kurudi sana.
Haina shida. I love you.
I love you too.
Sikia, naomba ufuatilie, yaani kila tu ambaye anapita naomba uniambie amefanya nini, amepita wapi, kila kitu ambacho anakifanya naomba uniambie, na kisha haupotezi data yoyote ili nipate uhakika. Haina shida na kuaminia. Okay, poa. Yaani huyo kunifanyia mimi hivi kwa kunisaliti.
Umempata? Okay, kapokelewa na mwanaume? Haina shida. Amna, sijalewa, niko sawa. Mwache tu atimize malengo yake ambayo ameyapanga. Usimfuatilie tena. Nataka tu nijue hilo. Haina shida. Amna, niko sawa, usijali.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mbona umelala hapa?
Ndio umerudi sasa hivi? Sasa hivi saa 12.
Hapana.
Simekukataza usilale kwa shangazi yako.
Hapana mume wangu.
Usiniguse please.
Hamna mume wangu, nilikuwa nimesahau baba.
Nikwambia usinishike, subiri niongee na wewe.
Shida shangazi sema usiku nisitoke.
Nimekwambia usiku usitoke. Na mbona nimekupigia simu hupatikani?
Ndio baba. Simu nilizima shangazi, Mungu kwa huko.
Aha. Unashinda kutumia hata simu nyingine kwa kuwasiliana na mimi? Hmm? Nakuuliza.
Shangazi simu yake mbovu baba, si nilikwambia?
Balkis, usinishike.
Bema.
Toa mkono. Nikwambia vitu.
Hapana mume wangu, hapana.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ulishawahi kunikamata na SMS na chat na mwanamke kwenye simu yako?
Hapana baby, hapana.
Ulishawahi kunikuta mimi nimesimama na mwanamke?
Hapana baby, mbona umekuwa mkali?
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza nikwambie usinishike. Nishawahi kukuletea mwanamke humu ndani?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nilishawahi kukushushia heshima wewe?
Hapana.
Asogea hapa. Ulilala wapi jana?
Nimelala kwa shangazi.
Usije ukaongea uongo wote. Kila kitu ambacho umekifanya jana mimi nakijua. Tangia unaongea na simu pale na mwanaume mpaka unaenda, kila kitu najua, information zote. Na mpaka nisikilize, usiongee chochote. Na mpaka sehemu ambayo umelala mimi naijua.
Nisamehe baby.
Nisikilize, usinishike. Sasa nataka uniambie kwamba nitakufanya kitu kibaya, nisikilize.
Nisamehe mume wangu.
Nataka uniambie kwamba ni kitu gani ambacho nakosa kutoka kwangu. Kama pesa sinakupa, nyumba nzuri unakaa, shida ni nini?
Hapana.
Unataka nini wewe? Nakuuliza unataka nini?
Nisikilize baba, nisikilize.
Unataka uende huko kae?
Mume wangu anazungumzika mume wangu.
Nisikilize, anazungumzika. Au unataka uende huko uwe single mother, si ndio? Ndio mweze kutuletea lawama kwamba sisi tunawaacha mnaitwa single mother, si ndio?
Hapana. Hapana.
Eh? Si ndio?
Hapana.
Sasa sikiliza.
Hapana.
Beba kila kitu chako ambacho kinakuhusu, usitaki kuona kwenye hii nyumba. Niache na maisha yangu na mtoto wangu muache.
Mume wangu nisamehe. Mume wangu nisamehe.
Sikupa mzigo kwamba huyo mtoto labda nimekutelekezea wewe.
Mume wangu nisamehe.
Sasa huyo mtoto wangu nataka muache, nitamlea mwenyewe.
Mume wangu punguza hasira, punguza hasira.
Wewe, sikiliza. Kumbe unijui vizuri wewe. Unacheza na mimi. Unaenda wapi wewe?
Mume wangu punguza
Sikiliza. Naomba usikize. Sikiliza kwa kitu kimoja.
hasira.
Kuanzia leo usitaki kuona kwenye maisha yangu. Naomba unyanyuke.
Ninakuchua baba.
Naomba unyanyuke.
Nisamehe.
Nakwambia wewe nyanyuke, naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke. Unijui vizuri. Nakwambia hivi kuanzia leo sitaki kuona nyumbani kwangu. Wewe unanifanya hayo.
Mungu
Walitumaini kuishi na wanaume, si ndio? Hawaendana tunaona maana.
Mungu
Sasa sikiliza kwa kitu kimoja. Nimeona kufanya sikiliza. Mwisho. Nimeona kufanya kitu kibaya sitaki kufungwa. Unaelewa? Nimekutoa mbali kwa vijijini huko jiwezi chochote. Nimekuleta mjini hapa. Sasa hivi unaanza kuifanya ujua mjini eh? Sasa kwa nini unaingia wewe mjini? Na wewe ukaishi kwa yule mwanaume, unajua mjini kweli. Mwanaume anakupenda. Ukiwa umeolewa, unahudumiwa kila kitu. Anaenda na 10,000, 10,000 tuone inakusaidia nini?
hapana mume wangu.
Nakwambia hivi, toka nyumbani kwangu. Sitaki kuona, toka nje. Sitaki kuona.
Hapana.
Malaya mkubwa. Tena mavitu usunduka. Mbona kweli wewe? Naona hudumiwa na unani na mimi choko, si ndio?